Ambao walikuwa na maadili questionable kabisa, ambao walitakiwa wachukuliwe hatua kwa mujibu wa katiba, lakini haikufanyika hivyo. Unavyoambiwa wameenda kutishwa, wakatishwa, tishwa, tishwa, wakajiuzulu. Majaji wengine wawili, mmoja Jaji Upendo Msuya kama sikosei ni marehemu sasa. Hao walilazimishwa kujiuzulu kwa sababu walitoa hukumu kwenye kesi ambazo Magufuli hakupenda hukumu zao. Wakafuatwa, wakaenda wakatishwa, tishwa, tishwa, wakajiuzulu. Utaratibu wa aina hiyo haufai. Wakosaji wanatakiwa wawajibishwe kwa mujibu wa katiba, kwa utaratibu ambao ni more transparent. Sijui kama nimejibu swali lako vizuri kaka Hobbs, lakini ndio hivyo.
Yeah, nashukuru sana makamu, naona umelijibu kwa mapana sana na limetusaidia labda kupata uelewa, japokuwa sasa na kikubwa ambacho hapa mimi nataka ku arrive at ni kwamba inaonekana kwanza kuprove makosa yao ni changamoto especially kwenye swala la professional competence. Kwa hiyo mtu anaweza akasuffocate in this process ya kupata haki. Najaribu tu kuassume kwamba kesi kama hii hapa ruling imekuwa ya hovyo ya jana, na tutasubiri labda another 5 months zipite, miezi 5 ipite, labda ndo hukumu ije itolewe. Then the only way out kwa hawa watuhumiwa ni kukata rufaa kwenda mahakama ya rufaa, ambako itakuwa ni safari tena nyingine, labda ya miaka kadhaa mbele huko ya safari. Kwa kesi inaweza ikaenda hata miaka 5, 6, 7, baadaye ikaja ikaonekana hawa watu hawana hatia. Kwenye swala la compensation yao hapa katikati, yani kama ruling yani najaribu kuwafanya wawe accountable, sijui kwenye katiba tutaliwekaje hili, lakini kwamba kama jaji alitoa ruling ambayo imempotezea mtu uwezo wake wa kuzalisha kiuchumi na nini over the period labda ya 10 years, 5 years, hajaweza kuingiza chochote kwenye mfuko wake. Kwa nini iwe compensation iwe only in the legal way? Hakuna means ya kusema huyu mtu tumempotezea muda wake na kumuonea awe compensated in this way. Lakini la pili ni la swala rushwa ya system, naweza kusema labda ni system corruption, labda pia utusaidie katika hilo. Kwa mfano watu wanatania saizi wanasema jaji huyu bana na wale mawakili wa serikali waliopo pale wanakula per diem. Na mmoja alifanya mpaka mahesabu, anasema mpaka saizi vituo vyao viko Mwanza, lakini wako hapa Dar es Salaam. Hela inaingia kwenye akaunti taratibu. Walifanya mahesabu nafikiri kufika milioni 200 na kitu kwa hii miezi mingapi mitatu waliokaa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo that means wanaweza hata akasema fundi, endelea kuwezeka nyumba yangu huko, peleka matofali, fanya nini, hela ikawa inaingia ambayo sio halali yake, lakini akajenga nyumba, akajenga ghorofa. Sijajua katika hii system corruption tunaweza tukafanyaje pia kuja kulifix katika mfumo wa katiba mpya, Mheshimiwa Makamu.
Karibu Mheshimiwa Tundu Lissu, uweze kumjibu Mheshimiwa Mwaitenda kabla hatujaelekea mahakamani. Karibu Mheshimiwa Lissu.
Asante. Swali la kwanza kuhusu possibility ya kesi kuchukua muda mrefu. Gurudumu la haki huwa linazunguka kwa taratibu sana. And it is in its nature ni gurudumu linalozunguka kwa muda kwa taratibu. Ukitaka haki ya Vodafasta mtaumizwa sana. Possibility ya kuumizwa kwa justice ya chapchap ni kubwa sana. Maana yake ni kwamba vitu muhimu vitapuuzwa. Na watawala wakandamizaji wanapenda sana haki chapchap, haki Vodafasta. Ni hatari. Kwa upande mwingine ni kwamba haki inaweza ikacheleweshwa vile vile. Inaweza ikacheleweshwa kwa kwa makusudi, au inaweza ikacheleweshwa kwa sababu tu ya hulka ya utaratibu wa utendaji haki kimahakama, kwamba hilo gurudumu linazunguka kwa taratibu. Kwa mfano, tangu kesi hii imeanza, imekuwa inafanyika katika siku ambazo basically imekuwa inafanyika kila siku. Ukiacha muda ambao jaji amesema nipeni muda nikafanye nini, nikaandike ruling, na kwenda kuandika ruling maanake inabidi akaangalie ushahidi, inabidi aangalie submission za mawakili, inabidi asome, ajiridhishe, aandike, na it takes time. Ukiangalia muda ambao kesi hii imeuchukua hadi sasa, in fact ni muda mfupi kweli kweli. Sasa sisi tunataka mwenyekiti wetu atoke kwenye mateso yale, tunataka atoke tangu juzi, tunataka atoke haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo tunaona amekaa miezi mingapi sasa hivi? Miezi 5 eh? Mateso ya miezi 5 kwa mtu ambaye hana hatia ni muda mrefu sana, lakini kwa uzoefu tu wa kesi za aina hii, hiki kipindi ambacho na kasi ambayo kesi hii inakwenda kwa haraka sana. Fikirieni kesi ya mashehe wa Uamsho, miaka 9, miaka 8 ilianza kusikilizwa kwa ushahidi kutolewa, nafikiri ilikuwa na miaka 6 ndio wameanza kufanya nini? Kutoa ushahidi, kama sikosei, yani it's about like two years ago. Kesi ya mwenyekiti kwa sababu ya pressure yetu, kwa sababu ya public pressure ndani na nje ya nchi, hii kesi inaenda kwa kasi sana. Sasa I can understand our impatience. Impatience yetu inatokana na ukweli kwamba tunafahamu mwenyekiti anaumizwa bure, lakini ukiuliza mtu yeyote ambaye sio mimi na wewe, sisi tuna maslahi mwenyekiti wetu aachiliwe jana. Ukiuliza mtu yeyote asiyekuwa na maslahi kwamba kesi hii imefunguliwa, mwenyekiti amefunguliwa, amekamatwa Julai, imeanza kusikilizwa Septemba na inafanyika kila siku, atakwambia kwamba you people are very lucky, kwa sababu kesi za aina hii huwa zinachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo ni vizuri tukaelewa mazingira ya kesi za aina hii, mazingira ya mahakama zetu, na vile vile uzoefu na utendaji wa kazi katika kesi za namna hii. Mimi binafsi, mwaulize hata mawakili wengine kama kwa maoni yao muda ambao kesi hii imechukua inachelewa sana. Kuhusiana na ishu ya posho ya jaji na nini na mawakili wa serikali, mimi sijui wanalipwa posho kiasi gani. Sijui kama hizo figa nazo sikia hizo mitaani kwamba ni shilingi 500,000 kwa siku, sijui ni za kweli kiasi gani. Nahisi kuna chumvi chumvi, nahisi kuna chumvi, ila sijui, isipokuwa Kama jaji yuko nje ya kituo chake cha kazi cha kawaida, si inabidi alipwe posho kwa kiwango kilichowekwa na mamlaka husika jamani? Kama mawakili wa mashtaka wamewatoa nje ya Dar es Salaam, wamewatoa mikoani, wako nje ya vituo vyao, si inabidi walipwe posho zilizowekwa na mamlaka husika kwa mtu anayefanya kazi nje ya kituo chake? Mi nafikiri huko tusiende, hakuna nini huko, hakuna mashiko sana. Kama wameleta mawakili kutoka nje, wanapaswa waweke mahali pa hotelini whatever, na walipe kwa utaratibu uliokubalika. Kwa hiyo sidhani kama hiyo ni hoja muhimu sana kwetu kujua kwamba kwa nini wanalipwa nini, wanalipwa, no, tunatakiwa walipwe posho, ni haki yao kama wako nje ya nini ya vituo vyao vya kazi.
Asante.
Nimekupata Mheshimiwa Makamu, japokuwa ishu yangu kubwa ilikuwa ni kwenye system elevated corruption kwamba hawa
Okay. Mheshimiwa Mwaitenda, nafikiri
Hiyo issue ya systemic corruption, hiyo sasa tutaithibitishaje? Manake kama kuna kesi, mimi nafikiri hoja yetu ya msingi ni kwamba hii kesi ni mchongo. Sidhani kama ni mchongo wa imeanzishwa na maprosecutor hawa, ni mchongo wa kina Samia. Sasa kina Samia wakishasema mtu ashughulikiwe, si inabidi apatikane jaji na mawakili wa kumshughulikia, au nakosea?
uko sahihi.
Huko sahihi mwenyekiti.
Uko sahihi.
Nimekuelewa.
Sasa hao ambao lazima washughulikie, si inabidi walipwe posho kama wametoka mikoani.
Ngoja dada Eva aendelee.
I think the issue ya system corruption inawahusu hao waliosema kesi ifanyike, hawa ambao wanatekeleza wanafuata maagizo tu. Kuna dhambi ya kufuata maagizo, na yeye sio dhambi ya kuanzisha mchongo. Tuendelee.
Asante, asante sana Mheshimiwa Lissu na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa majibu yako mazuri kabisa na yaliyojitosheleza, pamoja na kwamba yameulizwa na Mheshimiwa Mwaitenda, lakini imekuwa ni faida pia kwa watu wengine wote ambao wako kwenye chumba hiki. Naomba kutambua pia uwepo wa katibu wa Baraza la Wanawake Chadema Taifa BAWACHA, Mheshimiwa Catherine Ruge, lakini pia nitambue uwepo wa Mheshimiwa Godbless Lema, mjumbe wa kamati kuu ya chama taifa. Dada Eva, kama utakuwa uko tayari, ni saa 7:17 na tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kila ambacho na kujuza kila ambacho kinajiri mahakamani kwenye kesi ya mwenyekiti pamoja na wenzake, na tunawakumbusha tu kwamba tumerejea kwenye kesi mama na mahakama inaendelea. Ni saa 7:17. Dada Eva, tafadhali kama uko tayari kutuletea updates, basi nizime maiki yangu nikukaribishe.
Shukran sana dada Rosi. Basi na mimi nitajiongea moja kwa moja mahakamani. Na kama ambapo tuliishia ni kwamba shahidi wa leo ambaye ni Jumanne Malaghai anatoa ushahidi wake, na ushahidi wake wa leo ulijikita vile ambavyo alikwenda kufanya upekuzi nyumbani kwa Abdillah Ligwenya, na akawa anaelezea, na sehemu tulioishia ni alikuwa anaelezea vitu gani alivipata nyumbani kwa Ligwenya. Basi nitaendelea moja kwa moja kuanzia hapo. Wakili wa serikali anauliza ni vitu gani sasa ulivyoona baada ya kuvitoa vyote? Shahidi anasema shati la jeshi la wananchi ambapo ni mashati matatu. Palikuwa na shati moja la JKT, palikuwa na mashati mawili ya Combat na palikuwa na suruali moja ya JKT pamoja na suruali moja ya Combat. Palikuwa na t-shirt ya JKT na palikuwa na raincoat ambayo ina mabaka ya Combat moja. Palikuwa na manjoo mawili ambayo moja la kijani na lingine la rangi ya kijani. Kulikuwa na overall ambayo ni ya Combat. Ilikuwa ni moja na mwonekano wake ilikuwa na mabaka ya Combat, na palikuwa pia na tanks ambapo kwenye mabano ni vyeo vya Koplo na MP. Pia niliona kidaftari kisofo chenye nembo au maandishi ya Five Stars. Neno five ni rangi nyekundu na stars ni grey na ilikuwa na nyota tano. Ndani ya daftari kulikuwa na karatasi zimechanika. Niliona pia michoro ya masoko na BP. Wakili Peter Kibatala anasimama anasema, Mheshimiwa Jaji, hilo sio zoezi la kisheria, anatoa maoni yake. Wakili wa serikali anasimama anasema, anaendelea anasema, shahidi elezea bila kutoa maelezo ya ndani ya daftari. Shahidi anaendelea anasema, niliona mchoro wa BP. Wakili Nashon Nkungu anasimama anasema, Mheshimiwa Jaji, naungana na mwenzangu kuwa anachojadili sasa ni content. Wakili wa serikali Peter Kidando anasema, Mheshimiwa Jaji, ngoja tuachane na hilo. Shahidi anaendelea hapa anasema, niliona pia kidaftari kingine kidogo kina majina.